الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير المبتدع. أيكم الآباء والأمهات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na thamini uwepo wa diwani mstaafu wa kule Miburani, nathamini uwepo wa katibu wa madrasa, mlezi, wazazi kwa jumla, majaji na walimu wetu kwa jumla, wote waliohudhuria tangu asubuhi tuko hapa, si kwa jengine ila ni jambo la la ilaha illa Allah ndicho kilichotukusanya hapa. Kwa mukhtasar, niwapongeze wazazi hasa wa Vunjanazi, wapongeze wazazi wa Vunjanazi. Ni wachache, lakini uchache wenu umeonyesha wingi. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Wachache lakini msimamo wenu umefikiria kwenye wingi. Allah wajazeni yaqini na imani katika kulisimamia jambo hili. Wazazi wa Vunjanazi, mna hazina kubwa. Kama hii hazina itaendelezwa, itashikwa vizuri, mtakuwa na walimu safi baadaye inshallah. Kila nyumba kuna Vunjanazi itakuwa Sefu Shahari, Sadiki Shahari, sio nani Shahari, maana sio majina mengi ya Shahari Shahari tu. Hazina hii mkiiendeleza hii, basi Qur'ani itakuwa inawaka huku Vunjanazi, na Allah aijalie hivyo inshallah. Lakini pia niwaeleze wazazi, sitakuwa na maneno mengi, mafupi tu. Leo ni mwaka wa tatu kutoka tumefungua kituo hapa. Hawa watoto walivyosoma, ilikuwa tunawasikiliza hapa, mapungufu ya watoto, makosa madogo madogo ni kawaida. Hapa kwenye grupu hii kuna mmoja kafananizwa na makao makuu, simsemi nani. Hawa watoto waliosoma hapa mpaka watu wa makao makuu hapa, mbona yule kafanana na sisi? Umeelewa? Yeye kasoma kafanana na makao makuu, simsemi ni nani, ili afanye juhudi zaidi. Kwa hiyo hazina kubwa mnayo wazazi. Hazina hii yatakiwa ienziwe, na kuenziwa ni kumweka mwalimu akafanya kazi ya la ilaha illa Allah. Hapo kazi itakwenda mbele, kwa sababu kutafuta ilmu ni fardhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, ni lazima. Na Mtume akatoa mfano mwingine, hapana, utlubul ilma walau bisin, itafuteni ilmu hata kama ni nchi ya China, mwende huko mkasome. Lakini leo ilmu iko hapa hapa Vunjanazi, na si hapa tu. Kwa kweli eneo hili lina nuru kubwa sana, sababu hapa kuna kituo, mbele hapo kuna kituo, si ndivyo? Mbele hapo kuvuka barabara kuna kituo, ukisogea mbele kidogo hapo kuna kituo kingine. Nuru kubwa imeenea ya Qur'an. Kama walimu hawa watasimamiwa vizuri, wakafanya hii kazi vizuri, Nina imani tutapata vijana waliokuwa bora. Mtume Muhammad anasema khairul abai man allamak, bora ya mababa ni yule aliyekufundisha. Khairul abai man allamak. Wakati kawagawa al-abau thalatha, mtarudi kwa walimu wenu watawaelezeni wengine. Asema baba ni namna tatu, lakini akamuaini Mtume katika hadithi hiyo nyingine, ma khairul abai man allamak, bora ya baba ni yule ambaye amekufundisha. Sayyidina Ali radhiallahu anhu asema ana abdun liman allamani harfan wahidan, mimi ni mtumwa kwa atakayenifundisha harfu moja tu. Sayyidina Ali radhiallahu anhu, khalifa wangapi wa Mtume Muhammad? Khalifa wa nne wa Mtume Muhammad, anasema ana abdun, mimi ni mtumwa, liman allamani harfan wahidan, atakayenifundisha harfu moja tu, ile alifu tu, huyo mtu ashakuwa mimi ni mtumwa wake. Inshaa baa, akitaka ataniuza, wa inshaa ataka, akitaka ataniacha huru, wa inshaa astaraka, akitaka ataniendelea kunifanya mtumwa. Sasa ukiangalia maneno haya ni mazito. Harfu moja, harfu moja, Ali anakubali kuwa mtumwa. Je, kitabu kizima cha Qur'an? Na nimeambiwa kuna watoto hapa wengine wana juzuu 7, wengine wamemaliza hapa juzuu 30, mimi nimehoji hapa. Wengine wamemaliza juzuu 30 hapa kwa muda wa miaka 3. Sasa hii kazi yatakiwa isimamiwe, wazazi, hususan nyinyi wenyewe wazazi muisimamie kwa dhati, na ujira wenu mtaukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaona kama tunacheza hivi, hakuna kinachoeleweka, lakini hili ni jambo kubwa, kwa sababu Mtume anasema hamilul Qur'an hamilu rayatal Qur'an, rayatan yani hamilul Qur'an hamilu rayatal Islam, aliyehifadhi Qur'ani kabeba bendera ya Uislamu. Sallu ala nabi. Sasa kuna watoto nimewasikiliza wamehifadhi Qur'ani, hawa wamebeba bendera ya Uislamu, na malipo atakayolipwa mzazi yauma alqiyama ni kwenda kuvishwa joho la dhahabu kwa kumhifadhisha mtoto wake Qur'ani. Sallu ala nabi. Sasa ndio maana tunasema ukiangalia hapo unaona kama unapoteza kutoa 2000 kila 2500 wa mwalimu kila mwezi, alafu ikitolewa sema kila siku pesa, kila siku pesa, wakati ni mwezi hadi mwezi. Mzazi asema kila siku pesa, kila jana ulimpa na leo umempa. Sasa kikubwa wazazi mchukue dhamira ya maksudi kuyasimamia haya mambo na yaweze kwenda, na sisi tufaidike baadaye. Baada ya kuondoka tuache athari ambayo thawabu zake zitakuwa zinaendelea mpaka siku ya Kiyama. Yuko bwana mmoja anaitwa Al-Iskandari Dhulqarnain, aliulizwa siku moja, bima tuadhimu ustadhaka aktharu min abika, kwa nini wewe unamtukuza mwalimu wako kuliko baba yako? Nisikilize vizuri hapa. Kwa nini heshima kubwa unamtukuza mwalimu kuliko baba yako? Al-Iskandari anasema ni'ma ma qala, ubora wa maneno uliyosema, maneno mazuri sana haya. Umeniuliza jambo zuri sana, kwa nini namtukuza mwalimu wangu kuliko baba yangu? Ni jambo zuri sana ulioniuliza. Al-Iskandari akasema lianna abi, kwa kwamba baba yangu nazalani minas samai ila al-ardh, amenishusha kutoka mbinguni nikaja ardhini. Wanakusudiwa kule kukutana baba na mama, ikawa ni sababu ya kupatikana mtoto. Walmuallimu, na huyu mwalimu huyu yarfauni min al-ardi ila samaa, ataninyanyua huyu kunitoa ardhini kunipeleka mbinguni. Ile maana yake ni kwamba atakuwa anafanya matendo ya kumridhisha Allah, halafu baadaye anaingia peponi. Na ndio maana Iskandari alikuwa anamtukuza sana mwalimu kuliko hata baba yake. Sina maana kwamba wazee tuwavunjie heshima, lakini ahaqu ma akhadtum al-ajra kitabullah, Chenye haki zaidi ya kuchukuliwa malipo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni waombe wazazi, si nyinyi wa hapa Vunjanazi tu, hata wazazi wengine waliopo wa madaris nyingine, lakini pia mkusanyiko huu kwa wanafunzi na walimu, mkitoka hapa tuwe muwe mmejifunza kitu. Wanafunzi mjifunze kitu kwa wanafunzi wenzenu. Kuna mtoto mmoja pale akasoma hadithi, nikamfananiza na mwanangu, uzembe uzembe wa sauti yake vile vile, sauti yake ilikuwa chini, naye mwanangu mmoja kaja yupo hapo, simtaji jina tu, yaani ule uzembe wa sauti yake vile vile kabisa, sauti yake iko chini. Nikasema hiki chuma kinafanana na fulani, yupo hapo, yupo hapa. Huyo hata kumwambia itika kwa nguvu pia hawezi. Sasa wote ni umahiri jinsi vijana walivyoandaliwa. Kwa hiyo wanafunzi nyinyi sasa mjifunze kitu kwa wanafunzi wenzenu, na nyinyi walimu mliopo hapa mjifunze kitu kwa mwalimu mwenzenu. Huyu kafika hatua hii, huyu kuna vitu kaviiga makao makuu. Nishakuja mwaka wa kwanza hapakuwa na hutuba ndefu hapa, lakini alipokuja makao makuu akawasikiliza watu na hutuba ndefu, hapana, na mimi nitakwenda humo. Na kuna mtu kamuongoza hawa kina Goyo hapa, bwana, hii alhamdulillah wassalatu wasalam, toa hii, twende hivi sasa, refusha. Hivi ndivyo watoto tunavyohitaji wahifadhi, wawe mahiri hasa katika lugha ya Kiarabu. Mtoto akisoma ukimsikiliza unajua huyu, ile dibaji ukisikiliza unajua huyu kahifadhishwa vizuri. Sasa wazazi tuchukue dhamira hiyo, wakati umekwenda, sipendi niseme sana. Risala tumeisikia, lakini nimwambie mwalimu, watoto wale waliohifadhi juzuu ya kwanza mpaka juzuu tatu, 1, 2, 3, walikuwa wanane kama sikosei, wanane ndio. Haya, nina zawadi zao za misahafu 8 tamkabidhi mwalimu kwa hao watoto hao, lakini pia nitakuwa na zawadi ya yule mtoto mliyemsilimisha wakati mimi sipo. Tutampa msahafu, tutampa risalatani, tutampa irshadu, risalatani vitabu viwili, irshadu cha tatu, hadia cha nne, nubdha ya tano, kifaya ya sita, babu ya saba. Akifika babu ya saba, naomba ndiye nimwanze kumsomesha mimi. Mwalimu uko wapi? Nitakula. Ndiyo tu, nawajua kuna watu huko ndani.
Yupo ndani, yupo ndani. Anasikia lakini.
Anasikia? Kwa hiyo akifika babu hajaanzishwa babu, mjini mwanzishe mimi nikiwa hai.
Anasikia. Inshallah, inshallah.
Allah akijalia salama inshallah.
Amin, inshallah.
Msifasiri vingine lakini sije mkatoka mashehe hapa mkaanza kutafsiri tena. Tumeelewana jamani hapo? Vitabu 7 atatoa mwalimu mkuu bure, msahafu na juzuu. Na namsubiri akifika babu, simwanzishi mpaka nimsikilize risalatani mpaka kifaya.
Inshallah. Sasa.
Tumeelewana? Hiyo zawadi.
Inshallah.
Jingine tumesomewa risala hapa jamani.
Ndio.
Wenzetu wameanza, nadhani kama hivi tunavyoona vyumba vyenyewe tumeviona hivi.
Ndio.
Bado hivyo vyumba ni ule hali ya umaskini tu, lakini kichumba cha kidarasa vile ni hatari, hatari sana, lakini hali zenyewe ziko chini. Sasa hata hichi kinachoongezwa tunashauri basi visiwe kama vile, kama nafasi ipo vivutwe kidogo, ikiwezekana hata watu wakifanya mikutano wanaweza kukaa katika chumba hicho. Nimuombe mlezi kama yupo karibu anasikia na kamati yake, hivi mnavyoviongeza visiwe kama vile, jitahidini kidogo kurefusha viwe vikubwa vya nafasi, na ikiwezekana njooni mchukue kule material kule Khairia makao makuu, vyumba vyetu si vya shule vile. Na ile ni plani ya aliyekuwa katibu wetu marehemu Mwalimu Said Ali Ngazija, ndio alitoa plani ile. Ni kichumba cha shule watoto 40 wanakaa bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo tuongeze ili vyumba viwe vina nafasi, kama nafasi ipo ya kuongeza. Lakini pia na jengine, kama Mwalimu mkuu wa hizi madaris za khairia naahidi kutoa shilingi 50,000 katika mchango huu wa uendelezo wa hili darasa.
Takbir. Takbir.
Allahu akbar, ili watoto waweze kukaa kwa nafasi wasome vizuri. Na hizi tunafanya ni sadaqatun jaria. Sasa sehemu iliyopo, wakati majaji wanapanga mambo yao, litapita daftari kwa mwenye ahadi chochote kile. Nikitoka mimi hapa, mfuate mzee wangu nyuma hapo, mtu mzima huyo. Na mimi nimekosa heshima kujitanguliza kidogo, nimekosea kumuona, ningemuona ningemwacha yeye kaanza yeye kwanza.
Naam.
Kwa hiyo ukitoka hapo, pita hapo, msikilize ahadi yake, anasemaje mtu kwa ahadi yake.
Sasa
Na sawa. Kwa hiyo nimepewa kazi ya baba, mimi nimeahidi 50,000, nimekosa heshima kidogo, samahani baba, katika ujenzi wa madrasa. Na wewe unaahidi ngapi? 30 baba, andika 30 ahadi kule.
30.
Naam, andika jina mzee Tamimu, ahadi hizo.
30 ahadi kwa ajili ya ujenzi wa madrasa.
Alafu ile sahani iko wapi mkaipitisha ili ikaonekana kuna chochote kimepatikana kidogo.
Sahani
Hapa kiwachwe hapa. Najua mmetunza sana, pesa zimeisha, lakini hili ni kubwa sana, sadaqatun jaria tunaekeza.
mali mlete sahani
Tukiondoka tuondoke na thawabu hapa inshallah. Kwa hiyo mwingine mwenye ahadi. Naam. Tunasemaje? Una ahadi? Pia msema basi ngapi? 10,000 na ahadi 10,000 basi. Naam.
shilingi 10,000.
Diwani mstaafu naye. Nitegemea wewe utakuta 50 wale. Naam, diwani mstaafu akasema 20. Naibu imamu yupo hapa msikiti mkuu.
Ahadi yake
Ahadi yako naibu imamu 10,000 naibu imamu.
10,000, muandike naibu imamu shilingi 10,000.
Imamu wake katoa 50,000. Sheikh Mbuyu, naomba ahadi yako.
Boyo shilingi ngapi?
10,000, 10,000 inshallah, 10,000 ahadi.
10,000 utatoa lakini ahadi.
Imamu wa msikiti wa Bondeni.
Amina
Dr. Shaban, Sheikh Shaban, naam.
Sheikh Tabani
10,000 ahadi.
10,000 ahadi.
Naam. Baba vipi, mbona umezamia sana huko? Nataka ahadi tu hapa. 10,000 ahadi baba.
10,000.
Haya, bismillah. Sheikh Mukhtar, naam. Kule Mukhtar nani? Sheikh Harun.
Haruna, Ustadhi Haruna shilingi 10,000 ahadi.
Sheikh Harun. Ustadh Mukhtar ni 10,000 ahadi. Hii anzia wapi? Anzia kokote pale. Wewe tafuta popote uanzie. Tuna alau tuweke kidogo. Hatuna nyingi lakini alau kidogo tuweke.
Harambee hiyo tena wazazi, najua mmetoa nyingi,
Unajua tumefilisika sana. Lakini kidogo tuweke.
lakini ala aqali
Alau kidogo basi tuweke weke hivyo hivyo. Naona mtu pesa huko. Bwana lazima 1,000 basi. Tuweke kidogo ili tuache. Wakati zoezi linaendelea na majaji mjipange, mtoe taarifa ili vijana waweze kukabidhiwa zawadi zao. Waislamu nyote kwa jumla na wazazi wote kwa jumla, sisi tunashukuru sana na tunamuomba Allah awatieni nguvu, mlisimamie jambo hili mpaka mwisho wa nyumuri zenu inshallah.
majaji mjiandae.
Na sisi nasi atutie nguvu pia tuweze kuyasimamia haya mpaka mwisho wa nyumuri zetu. Tuchangie changie kwenye sahani mwalao kidogo kidogo. Wakati huo majaji wanafanya matayarisho hapa ya kutambua mshindi wa kwanza nani, wa pili nani, wa tatu nani. Kuna zawadi sio? Zisogezwe basi kabisa. Sahani ile, naam. Wao ndio kabisa eh? Inshallah. Bwana huyu bwana Nikombo katoa kabisa yeye, hakuweka ahadi. Ile ya Sheikh Jumbe. Ile sahani iko wapi? Sahani pitishwa huku ije na huku inshallah. Allah tufanyie pesa sote pamoja, Allah tujalie kila la kheri, Allah atuzidishie katika kazi zetu, atuingizie baraka katika shughuli zetu. Baada ya kuwasema haya, na wazee wetu waliokwenda akhira, mashekhe zetu Sheikh Muhammad Ayub,
Amin. Amin.
Sheikh Abdullah bin Ayub, Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, Sheikh Rashid bin Abi Bakar, Sheikh Nuruddin Al-Husaini,
Amin. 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 Amin.
Muhammad na Sheikh Muhammad bin Abdurrahman, na Sheikh Hamisi,
Abdurrahman. Naam, amin.
kule kwa Goyo Sheikh Miqdadi, na mashekhe wetu wote wa Mafia na walio nje ya Mafia.
Amin. Amin.
Allah ajalie makaburi yao kwa rawdatun min riyadil janna.
Naam.
Allah asiyafanye makaburi yao kwa hufratun min hufari nar.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba utupe mwisho mwema, mwisho ambao umeshikamana kalima ya la ilaha illa Allah wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Illa Allah. Naam, sasa maiki iende kwa majaji tayari kwa.